Bismillah. Ikiwa ile sehemu wewe usipokwenda kuswali itaatilika, yani itakuwa hakutoswaliwa kabisa, kwa sababu pale uswalipo pengine wewe ndio mwadhini au pengine wewe ndio imamu, kama na wewe hutokwenda, sasa si ni watu kabisa hawatoswali. Kadhalika ikiwa imamu ana scandal chembe chenye kunena, yani ana malalamiko ambayo kwamba yako wazi wazi. Kadhalika ikiwa ile imamu pengine mnatofautiana tofauti kubwa katika mambo ambayo kwamba yakubalika katika madhhabu, lakini yana ikhtilafu ndani yake. Mathalan, ikiwa imamu yeye aona na una hakika yani wewe yafanya, mathalan sisi Shafi'i, mtu kumgusa mwanamke asokuwa maharimu yake udhu wachanguka, bighadhi nadhari, alimgusa kwa mapenzi au si kwa mapenzi. Kwanza wewe humgusia nini? Asema ni mke wake. Sasa mke wako si ndo number one katika kuchangua udhu? Sasa ikiwa wewe imamu unajua huyu imamu ana kaida, hatoki nyumbani mpaka ampige busu mkewe, na sisi kwetu mwenye kupiga busu mkewe hana udhu, nitakufuata vipi? Bora nende nikaswali jamaa kidogo kuliko jamaa yako, kwa sababu ni jambo ambalo kwamba kwangu mimi nakuona wewe huna udhu, ingawa wewe kwako una mashiko ulioyashika, na kwingi haya mashiko wanavyoyashika huyashika sivyo. Maana mtu kusema mke wako mpaka umtamani ni maneno huzungumza barazani, lakini hawezi kumwambia mkewe mimi kuna wakati nakutamani, kuna wakati sikutamani. We hakutokalika. Lakini haya maelezo huyaeleza kwenye clip tu zao mpaka niwe mmekutamani. Ila wewe na mkeo kuna limit ya kutamaniana, kuna muda. Kadhalika imamu ambaye kwamba ukaenda kuswali ni saa robo, jamaa nyingi, lakini akisoma saa robo, unajua maana saa robo? Express. Maana siku hizi kuna kitu kimekuwa kuna express, mpaka chai kahawa kumekuwa kuna express coffee. Na kufa pia Mwenyezi Mungu akatujalia pia kuna express kifo. Tusikia chap chap watu wamekufa chap chap. Sio mnapenda express nyinyi basi. Lakini ila kitu kimoja tu hatukitaki na kiko ndani ya Qur'ani, wallahu sari'ul hisab. Hatujui hiyo kwamba Mungu chap chap anakufanyia hesabu, ufanyalo chap chap hesabu yako hapo kwa hapo. Hilo ndo hatulijui, lakini mambo mengine yote tunataka express. Sasa imamu akisoma brrr, kuna maimamu salala huzimix, huzifanyia remix zile bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad ahad, la taratibu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yaqifu inda ra'si kulli aya, akisoma alikisimama katika kila aya. Alhamdulillahi rabbil alamin, so alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Katika swala ambayo kwamba hudhulumiwa ni swala ya tarawehe, hasa hii misikiti yenye rakaa 20. Ni ukweli, si lazima tunene kweli. Misikiti ya rakaa 20 ndo hudhulumu tarawehe. Kule Amu Riadha vitwa tarawehe ya wazee, ukienda mashallah, imamu una utulivu, taratibu. Wenyewe Amu wenyewe zamani walikuwa hata akizungumza huzungumza kwa tajwidi, hodi, karibu, hakuna barbar barbar. Sasa yao mekuwa watu barbar barbar barbar, ala ala. Sasa ilikuwa tarawih ya Riadha, wewe ukienda wewe, lakini wewe mtu tarawih raka 20 kisha sura zenyewe kuanzia alhakumut takathuru na bamba, haitakiwi. Sasa ikiwa imamu Ni sari'ul qiraa, yani kisomo chake cha haraka haraka, jamaa nyingi. Lakini kule jamaa ni kidogo, kisomo chake ni warattilil qur'ana tartila, kwa upole, kwa henezi, kwa utulivu, bora uende ukaswali kule. Kadhalika jamaa ndogo itakuwa ni bora kuliko jamaa nyingi ikiwa ile jamaa ndogo huswaliwa katika waktul fadhila. Wajua hizi nyakati zinagawanyika, hizi nyakati za swala. Kuna nyakati nyingine zina waktul fadhila, waktul ikhtiyar, waktul jawaz, waktul hurma. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema afdalus salati afdalul a'mali as-salatu li awwali waqtiha, bora wa swala, bora wa amali ni kuswali swala mwanzo wa wakati, mwanzo ikiingia wakati iswaliwe. Ila swala ya Isha, swala ya Isha imevuliwa, kile ikicheleweshwa ni bora, lakini wewe chelewesha, kama kuna msikiti utapata watu. Hebu weka swala Isha saa 3, nani atakuja? Watu hawana time, wako tayari wangoje mpira saa 4, lakini kungojea Isha saa 3 we utalaaniwa. Mambo gani haya? Fanya ibada ikawa ngumu, fanya ibada ikawa nzito. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja alichelewa kuja kuswalisha Isha, mpaka masahaba wakawa kana takhfiqu ruusahum minan nawm, vita vilikipepea kwa usingizi, sinzia. Alipokuja Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, wallahi inna hadha la waqtuhu laula an ashuqa alaykum, hunu ndio wakati wake, yani Isha kile kichelewa ni bora, lakini mimi naogopa tu itakuwa ni uzito kwenu nyinyi. Na wale watu wa zamani ilikuwa hakuna kazi ya kompyuta wala kazi ya kuandika kwa kalamu, kazi zote ni kazi za wanaume. Nafikiri mmenifahamu nikisema hivyo. Kazi zote ilikuwa ni kazi za wanaume, bila kutoka na jasho huwezi kupata senti. Lakini kazi za sasa mtu anaweza kutia senti tu na jasho isimtoke. Kompyuta tu, kidole fanya yao fanya yao fanya yao. Watu mpaka wamekuwa laini. Yaani siku hizi ni nadhira ukapambana na mtu ukamsalimia ukaona mkono na sisi ita ngudi, watu wa Mombasa itasugu. Mikono imekuwa laini. Yaani waweza kama ntongo waweza kusalimia dada habari yako. Akakwambia dada habari yako, kumbe mimi mwanamume, naona mikono laini. Kizamani ukishika kono shika kono kisawa sawa. Manake lazima ina alama. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja alimsalimia sahaba mmoja akamwambia, hunu ni mkono upenda Mwenyezi Mungu kwa alama ya kazi. Sasa msikiti ikiwa mathalan sisi na Hanafi tutofautiana, sisi alasiri yaingia mapema, wao alasiri kwao huchelewa kuingia, na sisi alfajiri huingia mapema, hata alfajiri wao kwao huchelewa, wao huswali ma'al ghalas, tayari karibia kupambauka ndo kwao alfajiri, sisi kwetu mapema. Sasa bora jamaa ikiwa uswaliwa mapema ni bora. Kama sisi hapa dhuhuri shibu kawaida usiuchelewa siku zote, swali saa 7. Watu wengine sasa yao uswali, wengine ashamaliza, lakini tumeweka namna hii tusipoteze watu. Mtu anajua saa 7 kuswaliwa, wengine saa 7 kasorobo, saba dakika 20, utasumbua watu. Muhimu uko kwenye target. Wajua swala mbili huwezi kuziwekea time, alfajiri na swala gani? Magharibi, kwa sababu yategemea jua. Alfajiri na magharibi huwezi kuziwekea time, lakini swala nyingine zozote waweza kuziwekea time bidhabt. Kuna misikiti hapa kila siku alasiri uswali saa 11 kila siku, na sisi ya dhuhuri kila siku ni saa 7, ila Ramadhani tu kwa ajili ya darasa ndio uswali mapema kidogo. Bidi pia mwaka huu Ramadhani tucheleweshe. Kadhalika ikiwa jamaa ndogo huswaliwa kwenye msikiti, tuna uhakika ardhi yake haina walakin, lakini ile jamaa kubwa msikiti wenyewe kuna walakin, wengine wasema ile ardhi ya wenye msikiti, wengine wasema wameipokonya. Hini kukiwa kuna walakin, je, kukiwa kuna uhakika usiende kwa swali msikiti ono, Ukisikia msikiti wampeleka kotini, wengine wasema ardhi ni yao, wengine wasema ardhi si yao, wengine usenda msikitini. Haifai kuswali kwenye ardhi iliyoibwa. Haya jamani, nyinyi mpaka Mungu mnataka kumuibia, nyinyi mijizi aina gani? Mungu hana haja, ardhi ni yake, nyinyi mnataka kumuibia. Lazima gani ya kujenga misikiti kwenye ardhi za kujepa? Hakuna kitu kibaya kama kutukua cha Mungu ukadai chako. Wewe hakuna ubaya kusaidia cha Mungu, lakini na kuna watu wengi wametukua misikiti ya watu, lakini wanataka kuyajibu haya masala. Hata kama ule msikiti yafanyikayo wewe huyapendi, hatana nayo, kwani utahesabiwa wewe? Wewe epuka tu, sema msikiti huu bwana una bidaa, takiani bidaa hiyo iko kwenye kwako wewe, kampa lile chungwa, machungwa au fanya maembe, hungwa au fanya maembe, huu vipi huyu? Huiba akatoa sadaka. Mbona hii mpya? Lakini hao wengine hujepa ardhi akajenga misikiti. Akamuuliza, wewe vipi wewe? Akasema mimi nafanya biashara na Mungu. Kivipi? Akasema ukiiba dhambi moja, ukitoa sadaka thawabu 10. Pumbavu wahid. Thawabu kwa kujepa? Asema mimi nafanya biashara na Mungu. Vipi? Sema mimi nikiiba naandikiwa dhambi moja, nikitoa sadaka napata thawabu sasa 9 nzangu, moja tafute. Muibia mtu wewe? Hakuna sadaka hiyo. Sadaka lazima iwe ni ya kutokana na halali. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Mwenyezi Mungu ni msafi, hapendi la kisafi, hapendi la kizuri. Innama yataqabbalu Allahu minal almuttaqin. Mwenyezi Mungu huwatakabalia wale ambao kwamba wana takwa. Fai kuiba. Sema mimi huiba sababu msikitini pale kwa takana, au msikitini wewe uiba credit, uiba ngulaie talking ya yakhrab baitak chembe cha Masri. Iba talking haram. Fanya namna hiyo, namna gani humuibia mpaka Mungu? Salala. Kama ule mmoja alitunga hadithi kuhusu Qur'ani, aya sura baada ya sura. Jamaa akamuuliza, hizi hadithi umezitoa wapi? Asema mimi sikumzulia mtume, nimemzulia kwa faida yake, ili watu wapate kusoma sana Qur'an. Haifai. Haifai wewe kumzulia Mungu wala mtume kwa urongo. La, la. Wala haifai kumwibia Mungu wala kumwibia, haifai, haram. Kwa hiyo kitu kiwe nadhifu, yani ile sehemu wewe unaoswali ina uhakika hii sehemu ya haina, haikujepwa hii ardhi, hii ardhi ina uhakika, hii ardhi ni tahara, hii ardhi wenyewe ndo waliamua kutoa msikiti, wala haikubaliki. Lao mmoja akasema mimi sitaki msikiti, nataka mpewe kipande changu, apewe chake. Mungu hajalazimisha lazima tujenge misikiti. Mungu amekhiarisha, ukinijengea nyumba, ukinijengea msikiti, hata kama kadiri ya tundu la ndege, mimi nitakujengea nyumba siku ya Kiyama. Kwa khiari. Mungu tukhiarisha. Sasa ardhi yake yote lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa ma tahta thara, yake mbinguni na aliyoko chini ardhi. Benda. Kina kwambia wewe nipe na mimi nikupe. Yangu mtupe wa chake? Kuna mtu upewa chake? Yaani mtu atoe atie mkono mfukoni kisha akwambie bwana nimekupa zawadi. Changu. Lakini Mwenyezi Mungu akwambia hichi ni changu, lakini mimi nimekuruhusu utukue kisha wewe nipa mimi. La ilaha illallah. Angalia Mwenyezi Mungu atupendavyo. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.